Mpya ya afya ya SHA imekuwa ikikumbwa na changamoto katika shoroba za mahakama kufuatia baadhi ya vipengele ambazo wengi wanasema kwamba vitaleta ubaguzi katika utoaji wa huduma za afya. Ila Wizara ya Afya imezidi kuwarai Wakenya kujisajili huku wakipania kutekeleza uzinduzi wa SHA hapo mwezi wa Oktoba. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Siku ya Ijumaa wiki hii, serikali kupitia Wizara ya Afya ilipata pigo baada ya Mahakama Kuu kupiga breki sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2023. Ijapokuwa uamuzi huo bado umepigwa breki mpaka baada ya siku 45, kuna hofu kuwa huenda vizingiti hivi vya kisheria vikalemaza utekelezaji na uzinduzi wa bima mpya ya afya ya SHA iliyokadiriwa kufanyika mwezi wa Oktoba mwaka huu.
Na wewe kitu yenye itahitajika kwako ni kujitokeza tu kujisajilisha na bima ya SHA.
Majaji hao Alfred Mabeya, Robert na Daktari Freda Mugambi wameitaka afisi ya mwanasheria mkuu kupitia Emmanuel Bita kukata rufaa na wakati huo huo kutekeleza uamuzi wa mahakama kwa siku 120.
We agree that there is reason for apprehension as expressed by the petition.
Kulingana na aliyewasilisha ombi hilo Joseph Enoch Aura kufuatia wakili wake Harrison Kinyanjui, walilalamika kuwa umma haukushirikishwa ipasavyo kwani hakuna zoezi lililotekelezwa kwa lugha ya Kiswahili. Vilevile wamelalamika kuwa bunge liliharakisha kupitisha mswada huo hapo mnamo tarehe 26 mwezi wa Septemba mwaka 2023. Hii si mara ya kwanza sheria hii ya afya inakumbwa na vizuizi kufuatia sheria. Mnamo tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka 2023, Mahakama Kuu ilisitisha utekelezaji wa sheria hiyo kufuatia ombi lililowasilishwa na Joseph Enoch Aura. Mnamo tarehe 19 mwezi wa Januari mwaka huu, Mahakama ya Rufaa ilibatilisha uamuzi wake wa kusitisha utekelezaji wa sheria ya afya ya jamii, ile ya afya kimsingi na sheria ya afya ya kidijitali kufuatia rufaa iliyowasilishwa na aliyekuwa waziri wa afya Susan Nakhumicha. Ila majaji wa mahakama ya rufaa Patrick Kiage, Pauline Nyamweya na Ngenye Macharia walidokeza vipengele vitatu ambavyo bado vilisalia kusitishwa. Baadhi ya vipengele tata katika sheria ya afya ya jamii ni kama kipengele cha 26 kifungu cha 5 kinachoashiria kuwa ni lazima mtu ajisajili na achange katika bima ya SHA ndipo aweze kupokea huduma za afya katika hospitali za umma. Vilevile kipengele cha 27 kifungu cha 4 kinaashiria kuwa mtu anaweza tu kupokea huduma za afya ikiwa amekamilisha mchango kwa bima ya SHA. Kipengele kingine ni cha 47 kifungu cha 3 kinachoashiria kuwa ni lazima kila Mkenya aweze kuidhinishwa kwa njia ya kidijitali ndipo aweze kupokea huduma. Haya yakijiri, Wizara ya Afya imezidi kuwarai Wakenya kujisajili kwa bima ya SHA ili kunufaika na huduma mbalimbali za afya ikiwemo matibabu ya magonjwa sugu kama saratani. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Asante sana Elizabeth Atieno kwa taarifa.